Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Ni baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya Singida kutamatika kwa ushindi mnono kwa Young Africans na kuondoka na alama zote tatu, magoli matatu, alama tatu, clean sheet safi kabisa. Hii ni hali ya kuongeza hali ya kujiamini kwenye kikosi kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo tarehe 20 kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Wananchi kwenye uwanja ambao ulikuwa umejaa maji, kwenye uwanja ambao mpira ulikuwa hauruhusu kutembea, lakini wameonyesha namna gani wana wachezaji wenye ubora wa hali ya juu, namna gani wanahitaji kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Hiki ambacho amekifanya siku ya leo, wameonyesha kwamba ni timu iliyokamilika kwa kila idara, ni timu ambayo kila mchezaji anayepewa nafasi basi anakwenda kuonesha kitu kikubwa ili aweze kuendelea kuitumikia Young Africans. Lakini pia mbinu za Miguel Gamondi zimelipa siku ya leo, amefanya rotation kubwa. Mudathir Yahya basi ameanzia bench, lakini kuwakosa pia Pacome Zouzoua na Yao Kouassi Attohoula. Bado usikii mashabiki wa Young Africans wakilalamika kwamba wanakosa huduma ya wachezaji fulani. Aucho amerejea kwenye ubora wa hali ya juu. Baada ya mchezo kutamatika, mzee wa Kaliua Oscar Oscar anasema kwamba Young Africans ukiwapeleka England Premier League EPL ina uwezo wa kumaliza ndani ya top 4. Kumbuka top 4 ya England ni ligi bora miongoni mwa ligi bora duniani, ligi ambayo ni ngumu mno, lakini yeye anasema Young Africans hii ukiipeleka England ina uwezo wa kumaliza katika zile nafasi 4 za juu, kutokana kwamba hata wewe shabiki mwanachama unaitazama Young Africans popote pale ulipo, basi kuna kitu una enjoy. Imekuwa na mwendelezo wa matokeo chanya, matokeo bora na performance ya hali ya juu. Tazama mchezo wa leo dhidi ya Singida, mechi uwanja ilinyesha mvua kweli kweli Mwanza, lakini uwanja ukajaa maji, lakini bado mpira umepigwa, magoli yamepatikana, nafasi zimetengenezwa, wachezaji wanakaa na mali, wachezaji wanapiga pasi za usahihi, wachezaji wanatoa maamuzi bila kuwa na Clement Mzize kwenye siku ya leo, bila kuwa na Joseph Guede kwenye siku ya leo, bila kuwa na Stephen K. Aziz kwenye ubora wake, basi huenda watu wangekuwa wanasema mengine, lakini wachezaji hao wote wameonyesha namna gani wapo na utulivu kwenye eneo la mwisho la ushambuliaji la Young Africans, na ndio maana ni timu pekee ambayo imefunga magoli mengi kwenye ligi kuu hadi hivi sasa, na ndio maana bado wanazidi kutengeneza nafasi. Wao wanachokiamini, ukitengeneza nafasi 5 basi kati ya 3 uzitumie. Hicho ndicho ambacho kinakosekana upande wa pili wa Simba. Wanaweza kutengeneza nafasi 10 wakatumia nafasi moja pekee, kutokana na kuwa na washambuliaji ambao ni wabutu kwenye eneo lao la ushambuliaji. Mchezo kama leo Joseph Guede hajacheza mipira mingi, lakini ukiuliza man of the match anachukua yeye kwa sababu amefunga magoli mawili, ameweka kamba mbili kwenye mipira ambayo ameigusa. What a game, what a player. Lakini pia tazama bao ambalo amelifunga Stephen Aziz, miongoni mwa mabao bora bora sana nje ya 18. Goalkeeper pale anafuata nini? Yale magoli ndio anafungaga Messi kule, watu wanabaki kumuona kama mchawi, lakini linapokuja suala la quality players, basi Young Africans wana wachezaji bora sana msimu huu na wanahitaji pongezi kubwa kutokana kwamba wanafanya kazi iliyotukuka, wanafanya kazi inayofanya Young Africans waendelee kutamba kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Wapo juu kwenye msimamo wa ligi kuu, lakini sasa kituo kinachofuata ni dhidi ya Simba Sports Club tarehe 20. Je, mnyama atakubali kuendelea kuwa mnyonge ama Young Africans ataendelea kuwa mkali mbele ya mnyama Simba Sports Club au wekundu wa Msimbazi watalipa kisasi? Tuandikie maoni yako chini ya comment section. Asante na bye bye.